Ujumbe wangu wa leo nasema Bwana ana haja nawe. Mathayo sura ya 21 mstari wa kwanza hadi wa 3, alafu nitaenda wa 6 hadi wa 11. Injili ya Mathayo mtakatifu. Mgeukie mwenzako mwambie umebarikiwa. Mwambie uko miongoni mwa wasafiri au msindikizaji. Jibu analo mwenyewe. Injili ya Mathayo 21 1 hadi 3, alafu 6 hadi 11. Hata alipokaribia Yerusalemu na kufika Bethfage katika mlima wa Mzeituni, ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wawili akiwaambia, enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mara mtaona punda amefungwa na mwanapunda pamoja naye, mfungueni mniletee. Na kama mtu akiwaambia neno, semeni Bwana anamhitaji, na mara huyo atawapelekea. Mstari wa 6, wale wanafunzi wakaenda zao wakafanya kama Yesu alivyowaamuru, wakamletea yule punda na mwanapunda, wakaweka nguo zao juu yao, naye akaketi juu yake. Watu wengi katika ule mkutano wakatandaza nguo zao njiani, na wengine wakakata matawi ya miti wakayatandaza njiani. Na makutano waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana, Hosana juu mbinguni. Hata walipoingia Yerusalemu, mji wote ukataharuki. Hebu sema mji wote ukataharuki. Sema tena, mji wote ukataharuki. Watu wakisema, ni nani huyu? Mkutano wakasema, huyu ndiye yule nabii Yesu wa Nazareti ya Galilaya. Haleluya! Huyu ndiye yule nabii Yesu wa Nazareti wa Galilaya. Amen. Bwana asifiwe. Na kusalimu tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Leo ninahubiri habari njema ambayo tumeanza kuhubiri tangu Jumatatu mpaka siku ya leo. Lakini leo kuna nafasi moja tu ambayo tunataka tuitoe kwa ndugu zetu waganga wa kienyeji, kwa ndugu zetu wachawi.
Yes.
Amen.
Hey.
Kwamba hata wao Yesu ana haja nao.
Wape salamu Baba.
Amen.
Amen.
Yesu anataka waokoke.
Amen.
Yesu anataka walete tunguri zao zichomwe moto waokoke.
Yes.
Amen. Yesu alipokuwa katika kuhubiri akawatuma wanafunzi wake akawaambia, nendeni katika mji ambao unawakabili, yani kijiji kinachofuata baada ya hapo. Lakini mtakapofika katikati ya kile kijiji, mtakuta punda amefungwa na mwanapunda. Na mtakapofika pale, nyinyi mfungueni. Lakini kuna watu watakaowauliza, mnampeleka wapi? Mtawajibu, mtawaambia Bwana anamhitaji. Bwana Yesu asifiwe.
Yaani unafika kwenye kitu ambacho sio cha kwako, lakini unafika unakichukua, alafu mwenye nacho anakuuliza, wewe unachukua huyu ng'ombe wangu, unachukua huyu mbuzi wangu, unachukua huyu kondoo wangu. Unamwambia hapana, ni Bwana ana haja naye.
Amen.
Kama vile Bwana leo alivyokuwa na haja, Bwana ana haja na fedha zako. Bwana ana haja na sauti yako.
Amen.
Bwana ana haja na nguvu zako. Kwa kutokujua kwamba Mungu ana haja na fedha zako, ndio maana umekuwa mnyimifu. Hata kanisani wewe sio mtoaji.
Yes.
Na umehama makanisa kwa sababu ya michango.
Kabisa.
Lakini umesahau kwamba zamani ulikuwa unatoa michango kwa shetani. Maana wako watu ambao, oh, kanisa hili haliishi michango. Sasa wewe mbona uishi kula? Kila siku unakula. Kwa nini wewe usiseme mbona mimi siishi kula?
Na ni mchango huo.
Maana huo nao pia ni mchango, na tena ni mlafi.
Yes.
Hata naogopa kukaribisha kwangu, maana umlafi sana.
Yes.
Utatia hasara kwenye kampuni yangu. Hello? Yaani utapewa chakula lakini bado utaenda kukombeleza masufuria kule ya vilivyobaki. Maana ushibi. Maana kuna watu wengine wana msaada wa kuliwa. Kuna vitu vinavyokula. Wakati fulani niko kule Mbeya, nikakutana na mtu mmoja anakula lakini kaumbile kake ni kadogo. Nikamwambia, "Sasa wewe una mtu anayekusaidia kula." Anakula balaa, lakini katumbo kake akata kaonekani. Anapiga msosi, kuisha sahani ya kwanza, alafu ni mlima ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Nikasema, hey, ndugu yangu, sasa huyu aje aokoke, afunguliwe yale majini mapepo yanayokula naye. Maana akifika hotelini anakula kweli na anaagiza kweli mlima wa sahani. Alafu anasema baada sasa ya kufunguliwa katika hivyo vifungo, anaanza kusema hayuko hasa kanisani, anaanza kusema kanisa hili bwana limezidi. Kila sadaka hazishi, mara kuna sadaka hii, mara kuna sadaka hii, mara kuna sadaka hii. Nataka nikuambie, furahi sadaka zinapoongezeka kanisani, maana unajiwekea hazina mbinguni. Halo? Mungu ana haja na fedha zako, na ndio maana umepigwa katika umaskini kwa sababu hujui namna ya kumgusa Mungu. Wachungaji tunaposema toa sadaka, unafikiri hawa nao bwana, they after money, wanataka tu pesa. Sikiza nikuambie, sisi tunapohubiri juu ya utoaji, fahamu kwamba tunakutakia mema.
Yes.
Hatupo miongoni mwao walafi wa sadaka, ila tunakuhubiri ili upate mema. Maana rafiki wa kweli lazima akuambie ukweli.
Yes.
Wewe ujiulize, zamani ulivyokuwa unaenda kwa waganga wa kienyeji, mbona ulikuwa usemi kwamba hawa waganga nao kila siku wanadai? Unatoa, pengine hata unaiba, unatoa bila hofu, na umesahau kwamba Mungu ana haja na fedha zako ili akubariki. Umesahau. Maana kumgusa Mungu ni kumtolea.
Amen.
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 Haleluya, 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 haleluya. Napenda kumshuhudia mtu mmoja ambaye tangu ameanza kumtolea Mungu hajawahi kupungukiwa. Pigie Bwana Yesu makofi. Mtu huyo ni mimi.
Amen.
Tangu Nimeanza kumtolea Mungu, sijawahi kupungukiwa na chochote, wala watoto wangu hawajawahi kupungukiwa na chochote. Wanakula, wanavaa, wanapendeza. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Bwana ana haja na fedha zako. Bwana ana haja na afya yako uliyokuwa nayo. Bwana ana haja na ujana wako. Bwana ana haja na wewe unachelewa, mchawi ambaye kazi yako ni kuloga watu. Umeharibu maisha ya watu, umeharibu ndoto za watu. Mungu ana haja na wewe. Njoo kwa Yesu.
Amen.
Nasema sasa, mchungaji, nimeshajiingiza kwenye mikataba ya kichawi, nitatokaje? Sikiliza nikuambie, huwezi kuiacha, huwezi kuacha huo uchawi pasipo kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Utakapokubali kuokoka, leta hizo tunguli tuzichome. Leta. Sema wewe mchawi, leta tunguli zako hapa tuzichome katika jina la Yesu. Unajua kwa sababu gani tunawabembeleza leo? Hizi siku zinazokuja watapata tabu sana. Maandiko yanasema wala usimpe nafasi mchawi kuishi. Kwa hiyo ni kuchinja, ni kuua kama utakubali kuokoka.
Yes.
Mtaanza baada ya huu mkutano, mtaanza baadaye, mtaanza kuzika fulani kafa fulani, kama tu hatakubali kuokoka. Haleluya! Kuna kale kawimbo wale wa vyama vya wanapenda kukaimba, mwaka huu tumejipanga. Inaimbaje ile? Wana CCM. Usijui wataisoma. Kalvari tumejipanga, wachawi wataisoma namba. Haleluya! Amen.
Amen.
Umewahi kufikiria wewe unayenisikiliza kwamba una faida gani kwa Mungu aliyekuumba? Una faida gani ya kuendelea kumshawishi Mungu akufanye kuendelea kuishi juu ya uso wa nchi? Umewahi kujiuliza kwamba mimi nipo hapa duniani kwa faida gani kutoka kwa aliyeniumba? Maana hata kanisani kwako tu ni kikwazo. Sasa kama kanisani kwako ni kikwazo, huku duniani kuna nini sasa? Maana Mungu anataka kuona faida yako wewe unapokuwepo hapa duniani, aendelee kukupa umri mrefu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na ndio maana umekuwa unaishi maisha ya mashaka. Kila saa unaona kifo kiko mbele yako. Yaani ukiumwa kidogo tu unaona watu wanapita na jeneza, alafu aliyekuwa pale kwenye ile jeneza ni wewe unaenda kuzikwa. Kama ni Wakristo kama sisi, wanaimbaje ule wimbo wa kwenda kuzika ule? Kuna ule wimbo wa kusindikiza mnaenda makaburini. Sijui tuonane, sijui tutamuona fulani huko kwenye sijui nini. Parapanda Italia hapa, alafu wanakutaja na fulani, alafu unaota ni wewe hapo action, unaota ngoja nishuke kidogo. Haleluya, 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 haleluya. Nilitaka nilikuwa namwambia Mungu naomba unizuie pale madhabahuni nisishuke. Sasa bwana nashindwaga mimi, nimeshuka. Amen. Sasa unaona kabisa watu wanakubeba, sawa eh? Alafu aliyekuwepo pale ndani ni wewe. Hapo uko hospitali hapo, maana huna faida ya kuwepo duniani.
Mungu anakutazama anasema, sasa huyu ninapata faida gani kwake? Hamna. Unaona wanaimba parapanda Italia, parapanda, parapanda Italia, alafu jina lako latajwa na fulani atakuwa amekwisha, twende kumlaki. Sasa unasikia wanaimba hivyo, alafu sasa unajikuta ni ghafla unaamka usingizini, unaanza kukemea roho ya mauti ishindwa katika jina la Yesu. Sikiliza nikuambie, ukiwa na faida kwa Mungu hautaishi maisha ya mashaka, hautaishi maisha ya hofu. Haleluya! Hata kama utaugua, utakuwa unapumulia ICU, lakini pale ukiwa unapumua kwenye ICU, una maneno yanatoka ndani ya moyo wako yanasema, sitakufa bali nitaishi ili niyasimulie matendo makuu ya Jehova. Haleluya! Hata kama madaktari waje waseme huu ugonjwa ni wa kufa, wewe unawaambia madaktari I'm very sorry, bado nipo, nipo sana, bado nipo, nipo sana, bado nipo, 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 nipo sana. Sasa uwe wa wale ndugu zangu wale ndugu zangu sasa, wao nao wana wimbo wao hivyo hivyo wa kuzika. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kwa unaenda unapelekwa. Sasa unajiona pale huko kabu pale kwenye lile jeneza, alafu wewe ndio maiti sasa. Ghafla unakurupuka vup. Kila saa unakuwa na hali ya kukemea. Unajua mtu ambaye alitokewa na Yesu, usikilize nikwambie, usifikiri kwamba kutokewa na Yesu ni kwa namna gani. Kutokewa na Yesu ni katika mikutano hii ya Injili ambayo unahubiriwa. Mungu ana haja na wewe. Haleluya. Haleluya. Wakati fulani mtu mmoja mwenye imani aliyeokoka akasema, mimi sitakufa mpaka kusudi la Mungu liweze kutimia ndani yangu. Yule mtu akachukuliwa akapelekwa hospitalini, tukapata taarifa kwamba yuko ICU. Alipokuwa ICU tukasema huyo alisema hatakufa mpaka kusudi la Mungu litimie. Unataka nikuambie, baada ya muda yule mtu akawa mzima. Alipokuwa mzima akaja akashuhudia akasema, nilipokuwa pale ICU napumulia mashine, nikakiri nikasema sitakufa bali nitaishi ili nipate kuyasimulia matendo makuu ya Jehova. Wakati huo madaktari wameshaambia ndugu kwamba jipangeni, maana huyu anakufa saa yoyote. Sikiliza nikwambie, Bwana ana haja na wewe, hata kama unapita katika nyakati gani, Bwana ana haja na wewe. Yesu ana haja na wewe, anakutaka, anakuita njoo. Haleluya! Miaka ya zamani, sijui niliwahi kushuhudia hapa, niliwahi kukimbia majibu. Nimeenda kupima mwenyewe na majibu nikakimbia mwenyewe. Nimeenda na rafiki yangu mmoja ambaye ni marehemu sasa, alikuwa anachimba madini huku, nikamshuhudia sana, akakataa, bahati mbaya akafariki. Unapohubiriwa habari za Yesu afu unakuwa mbishi, unahatarisha maisha yako. Okoka tu, maana shetani atakuchinja saa usiozani. Tumefika pale tumepima. Baadaye nikamwambia rafiki yangu, sasa tunapima sawa, je, tukitokea tumepata ugonjwa tutafanyaje? Hivi tuna akili kweli? Tukaangalia huku na huku tukakuta nesi hayuko, tukakimbia majibu. Baada ya muda nikashikwa na ugonjwa wa ajabu, na yani malango yote yako wazi, natapika kila kitu, yani hoi bin tabani, na yani mpaka nikashindwa kutembea.
Nikasema hapa ndio nakufa hivyo, ndio naenda hivyo, naenda hivyo. Nikaweka nadhiri nikiwa kwenye dini yangu, nikaweka nini? Nadhiri. Sikujua ile nadhiri kwamba ninaweka kwa namna gani. Nikapona. Haleluya. Nikapona. Baada ya muda kidogo ndio nakutana na Yesu, nikaokoka. Akaniambia, nalikujua tangu ukiwa tumboni mwa mama yako. Haleluya, haleluya. Sikia nikuambie mtu wa Mungu, Mungu alikujua tangu ukiwa tumboni mwa mama yako, na ndio maana leo hii anasema nina haja na wewe. Yule punda alipochukuliwa na Yesu, wale wanafunzi wakampandisha Yesu katikati ya ule punda. Yesu akaingia katika jiji lile la Yerusalemu. Lile jiji likataharuki. Hebu sema jiji likataharuki. Nikuulize swali, kinachokufanya unampokea mhubiri kwa nderemo, kwa shangwe na saa nyingine hata kumbeba ni nini? Ni kwa sababu amembeba Yesu. Amen. Atokee tu mwenda wazimu fulani from nowhere akajichanganya katika makutano yale, atabebwa? Anabebwa aliye na Yesu. Heshima yako ni kwa sababu uko na Yesu. Amen. Sasa wewe unakataa heshima inayotokana na Yesu Kristo. Maana yake ni kwamba anaposema nina haja na wewe, ni wewe kukubali umbebe Yesu. Unapombeba Yesu katika maisha yako, leo historia ya maisha yako inabadilika. Hutakuwa kama ulivyo. Hutaitwa kibaka, hutaitwa mchawi, hutaitwa mganga wa kienyeji, hutaitwa mzinzi, utaitwa mwana wa aliye juu. Haleluya. Hello. Hey. Maisha yangu nilikuwa nashika bakuli na kikombe fulani hivi, ninauza mayai, natembeza kwenye magari. Mpaka sasa hivi pale kuna jina wananiita Mayai, kwa sababu sasa hivi hawaniiti Mayai, wananiita Bishop. Chapie Yesu makofi na vigelegele. Nilikuwa chokora wa kubeba mizigo, tunabeba mizigo, tunapandisha watu milimani. Pale kuna shule moja inaitwa Suji High School. Kwa hiyo unakuta kipindi hicho hakuna bodaboda, hakuna magari, gari likishapita limepita. Kwa hiyo mwanafunzi aliyechelewa tunabeba mzigo wake, tunampandisha juu, tunakuwa makuli. Je, huyu ndiye yule? Sasa hivi kwa nini yuko hivi? Amembeba Yesu. Chapia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Yes, Yesu ana haja nawe. Wewe Yesu ana haja na wewe. Sauti yako unaimbia nyimbo za dunia wakati Yesu anataka ukaimbe kwaya. Staili zako za kucheza unacheza kwenye mabaa wakati Yesu anataka ukamchezee kama Daudi. Mdomo wako wa umbea unaotumia kufarakanisha ndoa za watu, Yesu anakutaka ukashuhudie injili watu waokoke. Yesu ana haja na wewe. Yesu ana haja na wewe, mtu wa kilimahewa. Acha kufanya moyo wako kuwa mgumu. Kuna nyakati utakuja utajuta, maana unajichelewesha mwenyewe. Kila aliyeokoka alisema nilikuwa wapi nisingeokoka zamani. Kumbe kinachokufunga kuokoka ni adui, hataki ubadilike. Umbebe Yesu katika maisha yako. Mbebe Yesu, utaheshimiwa. Nilifika mahali fulani sasa nikawakuta watu wamepanga foleni, Ndefu sana, ndefu mno. Mimi nikawa niko pale kwenye ile foleni. Nilipokuwa katika ile foleni, akaja mtu mmoja akasema, "Ah, Bishop, naona unapiga foleni." Hapana, njoo bwana, njoo, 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 ingia huko, ingia huko, ingia huko, ingia huko, ingia huko. Haleluya, haleluya. Yesu unapokuwa naye, haleluya, hata we mwanafunzi unapookoka ukawa na tabia nzuri, watazusha ya kuzusha, lakini watasema huyu hawezi kufanya hicho kitu, maana ameokoka. Lakini unaingizwa kwenye makundi mabaya kwa sababu na we umo. Okoka, mbebe Yesu sawasawa. Hata pakitokea majanga yote hawatakukamata wewe, maana wewe ndiye umeokoka, wewe umembeba Yesu Kristo. Amen, amen. Mgeukie mwenzako, mwambie Yesu ana haja na wewe. Yesu ana haja na wewe. Haya, mshike mkono alafu simama naye, mwambie Yesu ana haja na wewe.
Yesu ana haja na wewe.
Yesu ana haja na wewe.
Yesu ana haja na Yesu ana haja.
Yesu ana haja na wewe. Mshike mkono, sogea naye hapa mbele, sogea naye, mshike hivyo hivyo. Shika, shika, leta, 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 mlete, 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 mlete. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya.
Tumejipanga. Shetani ataisoma.
Twende.
Mwaka huu tumejipanga. Shetani ataisoma. Mwaka huu
tumejipanga.
Shetani ataisoma. Mwaka huu tumejipanga.
Shetani.
Shetani ataisoma.
Acha waisome namba. Kalvari mbele kwa mbele. Sema tena. Acha waisome namba.
Kalvari mbele kwa mbele. Hatujinyonge, hatujinyonge.
Si wimbo basi vizuri, Steve, mbona unanikata harani? Unachokoza mwenyewe. Bwana ana haja nawe. Mabinti zangu, baba yangu uliokuwa huko, Bwana ana haja nawe. Sema amen. Sema amen. Twende baba. Twende, twende, twende. Asante sana, njooni, njooni wapenzi wangu, njooni. Wale kule, njooni, njooni, njooni. Yes. Kaka yangu uliokaa huko, njoo tu. Yaani shetani ataisoma namba kilimahewa. Si ucheze basi kama Daudi, imagine ungesikia nini? Wataisoma wachawi.
Piga makofi mengi kwa Yesu. Amen. Amen. Maana chini patakuwa juu na juu patakuwa chini. Amen. Wamefelisha ndoto za watoto wetu, lazima tuwaonyeshe cha mtema kuni.
Yes.
Binti amesoma vizuri, kijana amesoma vizuri, apate aende chuo, anashangaa anaishia la saba.
Yes.
Anaua wazazi wetu ili tukose msaada.
Ndio.
Anafelisha uchumi wa wazazi wetu ili tukose msaada wa kusoma.
Yes.
Jamani, nawatangazia kwa huruma za Bwana, wachawi, Bwana ana haja na ninyi.
Ndio.
Salimisheni tunguli zenu mapema, maana kitakacho
Yes. Kwa muda mrefu. Jesus.
Vipi unaweza
Tumevumilia sisi na baba. Umefanya watu sisi na watoto. Umefanya watu sisi na watoto. Tunasema, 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 achia Yesu, tunasema
Achia, achia, achia.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, watoto wetu na ndoa zetu, biashara zetu, kazi zetu,
Ngome saba kutoka kwa jina la Yesu. Napolioni na majeshi yake kwa jina la Yesu. Tunakamata, tunavunja, tunateka, tunateka mateka, tunapiga, tunabomoa, tunasema lazima
mashamba yetu, biashara zetu.
Ana haja nawe. Sema Yesu ana haja nami. Wangapi ambao wanatamani leo wayatoe maisha yao sadaka kwa Yesu? Yaani ile inaitwa sacrifice, sadaka ya kafara ya kuteketezwa. Yaani liwalo na liwe. Mashamba vangamba kama mbwai, sijui acha iwe mbwai. Kama mbwai na iwe mbwai. Lakini tumeamua tunaenda kwa Yesu kama sadaka iliyo hai, nikutumikie na nguvu zangu na akili zangu na mali zangu pia.
Nikutumikie nguvu zangu na akili zangu na mali zangu pia.
Ee Bwana Yesu, nguvu zangu ni kwa ajili ya utukufu wako.
Nguvu zangu ni kwa ajili ya utukufu wako.
Mwili wangu ni kwa ajili ya utukufu wako.
Mwili wangu ni kwa ajili ya utukufu wako.
Nitumie kama unavyopenda.
Nitumie kama unavyopenda.
Kwa jina la Yesu ninakataa kila utumwa wa shetani katika mwili wangu, nafsi yangu na roho yangu.
Kwa jina la Yesu. Ninakataa kila utumwa wa shetani katika mwili wangu, nafsi yangu na roho yangu.
Leo, leo, kila nilipofungwa, kila nilipofungwa, kama yule punda
Leo, leo, kila nilipofungwa, kila nilipofungwa, kama yule punda kwa jina la
kwa jina la Yesu na